Uzalishaji. Kitambulisho cha kanisa, utajiri udumuo.
Heri tumshangilie Mungu Baba. Kuna kauli za mtaani wanasema asiyefanya kazi, asiyefanya kazi, na ukipanda lazima utavuna. Tumevuna tujavuna? Makuhani niwakaribishe sana wote mliopo hapa, lakini pia tuwakaribishe wote ambao wanafuatilia matangazo haya ya moja kwa moja kupitia Star TV katika ibada ya leo, ibada maalum kabisa, ibada ya lango la uuzaji wa kile ambacho tulichokizalisha. Tumezalisha, tujazalisha? Tusingezalisha tungepata wapi mahindi? Tusingezalisha wale kuku wa pale nje tungewapata wapi? Makuhani nje pale kunapendeza, tumshangilie Mungu Baba. Makuhani wa Mungu Baba, kuna mtu unaposema uzalishaji waga anachukulia kwa wepesi wepesi tu. Lakini hata tukumbuke Adamu kabla hajaumbwa na kuonekana, Mungu alimwagiza nini? Na Adamu baada ya kuumbwa akawekwa bustani ya Eden, akamwambia kwamba Adamu, nenda hakikisha kwamba unalima na kufanyaje?
Na kutunza.
Sasa wewe ni nani leo usitake kufanya kazi? Tujitafakari kwa haraka haraka makuhani, wewe ni nani usitaka kufanya kazi? Na mimi kilichonifurahisha zaidi, kwa sababu kila tulichokiongea lango lililopita, muendelezo wake sasa ndio tunauona hapa leo hii. Nilikuwa naongea na baba uzao hapa nje ya kamera. Katika lango lililopita tulimzungumzia sana mtukufu wetu Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa sababu yeye akasema sawa, tuna corona, ila corona ni mkubwa kuliko Mungu Baba kiasi kwamba tuweke ndani. Haiwezekani. Nendeni nje mkafanye kazi. Sasa rais wetu pia angesema kaeni ndani, leo tungekula mahindi. Rais wetu angesema kaeni ndani, leo hii katika ibada yetu ya mauzo ya uzalishaji tungeuza nini? Tungekuwa na cha kuuza. Najua wapo tukimzungumzia Mheshimiwa Rais mwingine hapendi, ila jamani watusamee tu, hatuna budi. Tumshangilie pia rais wetu. Hata Nuhu mnamkumbuka? Nuhu wakati anamfanyia Mungu ibada alisahau kufanya uzalishaji. We ni nani usahau kufanya? Tumkumbuke Ibrahimu, tumkumbuke Isaka, tumkumbuke pamoja na Yakobo. Walisahau kufanya uzalishaji wakati wanampa Mungu ibada. Sisi ni nani leo tusahau kufanya uzalishaji? Tumshangilie Mungu Baba. Tumshangilie, tumpigie kelele Mungu Baba. Hakika naamini kwa nguvu ya Mungu Baba, hakika naamini pia kupitia Baba uzao ambaye Mungu Baba katubariki kamleta mbele yetu. Naamini siku ya leo tuna kikubwa sana tunahitaji kujifunza kutokea kwake. Tuna somo kubwa sana ambalo halitoishia hapa tu, hata katika maisha yetu ya uhalisia na tunayoishi lazima twende tukakiishi. Na endapo tusipokiishi tutaishia kuonekana wavivu, tutaishia kuonekana ombaomba, na mwisho wa siku tutapingana na sauti ya Mungu Baba ambaye anataka tufanye uzalishaji. Tukumbuke hata vitabu vya Mwanzo vyote, kuna kitabu ambacho hakijasisitiza uzalishaji. Ilikuwa ni ibada, uzalishaji, ibada, uzalishaji, ibada, uzalishaji. Baba, mimi ni mwanahabari. Nikisema niendelee kuzungumza hapa, nitazungumza ukija kustuka una dakika 5. Nichukue nafasi hii kukukaribisha Baba Uzao uweze kuendelea katika kile leo ulichotuandalia katika ibada hii maalum. Na pia tuwakaribishe makuhani wote walioko sehemu zote duniani wanaotupata wakati huu.
Kupitia Star TV, lakini pia makuhani wote tuliowapa hapa. Naitwa Kuhani Moja Ushindi, karibuni sana.
Imekuwa heri heri mliobarikiwa na Mungu Baba. Namshukuru Mungu Baba kwa ajili ya kuhani kutoka Star TV ambaye ametukaribisha. Naomba tuanze kwa kuinua ibada hii na kuwainua watazamaji wetu. Kisha nitachukua nafasi ya kuwakaribisha waimbaji watuimbie wimbo mmoja. Nitafundisha kwa dakika chache sana, kama dakika 15. Halafu nitaruhusu tupite kuona jinsi ambavyo aliyetupeleka kwa Mungu Baba ametuwezesha kuzalisha. Basi naomba ushukuru na mimi. Sema: Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa wema wako na rehema zako. Tunakushukuru kwa kibali ambacho umetupa kuwepo mahali hapa, kukusanyika, kutafakari jinsi ambavyo wewe mwenyewe kusudi lako kuanzia chanzo chako ni uzalishaji, ndio ibada unayoitaka. Asubuhi ya leo tunainua watazamaji wote walioko Dar es Salaam, Pwani, Tanga, walioko Kilimanjaro, Manyara, walioko Arusha, Mara, Musoma, walioko Mwanza, Simiyu na Singida, wote tunawainua kuwakaribisha, akili zao ziangalie mahali hapa. Tunawainua hata walioko Singida na Shinyanga, Geita, Kagera na Kigoma, tunawainua walioko Tabora, hata walioko Dodoma, Morogoro, Iringa, Njombe, Katavi, Sumbawanga, Songwe na Mbeya, tunawainua walioko Ruvuma, Mtwara na Lindi, walioko Pemba na Unguja na mataifa yaliyotuzunguka ambapo Star TV inafika, hata wale walioko sehemu za mbali ambapo matangazo haya yanafika, tunawainua. Tunainua ibada hii jumno kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba. Tunainua na vyombo vinavyorusha matangazo. Ibada hii tunaifunika kwa damu ya Mungu Baba mwenyewe. Kila moja anayeangalia ibada hii akutane na uponyaji kwa damu ya Mungu Baba. Imekuwa. Basi naomba waimbaji mtupe wimbo ule wa tunazalisha, ndipo nifundishe kwa dakika chache.
Amenisamehe dhambi zangu mimi, ameugeuza uteka wangu. Huyu Mungu Baba aliye juu ya nchi, amenipa uhai wake, amenisamehe, amenisamehe Mungu Baba. Makofi na vigelegele kwa Mungu Baba. Oh, amenisamehe dhambi zangu mimi, ameugeuza uteka wangu. Huyu Mungu Baba aliye juu ya nchi, amenipa uhai wake, amenisamehe, Manunguniko ndani yangu, sina tena uhai wa malalamiko. Nimekuwa mzaliwa wa kwanza wa Mungu Baba juu ya nchi. Sina tena uhai wa majira saba ndani yangu, sina tena uhai wa magonjwa. Nimekuwa mzaliwa wa kwanza wa Mungu Baba juu ya nchi. Mimi uhai. Mimi uhai. Vigelegele, vigelegele kwa Mungu Baba. Alama ya kanisa ni uzalishaji. Kitambulisho cha kanisa ni uzalishaji. Sura ya kanisa ni uzalishaji. Inazalisha, inazalisha.
Nazalisha, nazalisha mboga mboga, nazalisha bustanini, nazalisha nikiwa mgodini, nazalisha nikiwa kazini, nazalisha, nazalisha, nazalisha. Nina sauti mpya ya Mungu Baba, ninazalisha mimi. Hakuna hasara, hakuna mauti, hakuna wadudu wa kuharibu mboga mboga kwenye bustani yako. Maana anayezalisha ndani yangu mimi ni Mungu Baba. Nazalisha, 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 nazalisha mifugo, nazalisha viwanda, nazalisha madini, nazalisha vitu vya thamani, nazalisha. Yupo ndani yangu, yupo ndani yako, yupo ndani yetu, yupo ndani ya moyo wako. Kwenye biashara yako yupo Mungu Baba, kwenye kiwanda chako yupo Mungu Baba, kwenye shamba lako yupo yeye, kwenye familia yako yupo yeye, kwenye mgodi wako yupo yeye. Huyu Mungu Baba asiyeshindwa, huyu Mungu Baba asiyetishiwa, huyu Mungu Baba asiyeogopa, huyu Mungu Baba asiyepatwa na hasara. Anaishi yeye, anatenda yeye. Sura ngoma. Yupo, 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 yupo. Nataka sikia drum. Waimbaji twende, yupo ndani ya moyo.
Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo ninakushukuru kwa ajili ya saa ya sauti yako. Tuko tayari kuitendea kazi tunapoisikia, tunaomba kwa damu yako imekuwa. Heri heri mliobarikiwa na Mungu Baba. Ninayo furaha ya ajabu kwa kibali ambacho nimepata tena kusimama mbele yako. Leo tuna mwendelezo wa kile kilichotokea wiki iliyopita. Kama mtangazaji alivyosema, tuna ibada ni uzalishaji. Nitaanza na maneno ya Bwana Yesu katika Mathayo 21, 12 na 13. Na maneno haya nimeanza nayo kwa sababu wengi wanayatafsiri kinyume, ndio maana nimeanza na hayo. Sawa? Kwa nataka kwanza tuwekane sawa kupitia hii Mathayo 21, 12 na 13. Mathayo 21, 12, 13. Yesu akaingia ndani ya hekalu akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni. Akazipindua meza za wabadili fedha na vitu vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Sasa mistari hii wengi wameielewa kinyume. Sawa? Na wameielewa kinyume kwa sababu ya kutojua majira ya mwana na majira ya Mungu Baba. Majira ya Mungu Baba na majira ya aliyetumwa. Wengi wameshindwa kuelewa vizuri kwamba hapa Yesu alimaanisha nini. Yesu hakumaanisha kuwafukuza kama hawa unaowaona wameweka bidhaa zao hapa kanisani. Yeye alikuwa na maana kwamba ndani ya moyo wako usiweke wanyang'anyi, kwa maana ya dhambi, uasi na uovu, kwa maana ya waganga na mizimu. Sawa? Maana nyumba ya hekalu ni moyo. Nyumba ya ibada ni nini? Ni moyo. Kwa hiyo kipindi kile cha Bwana Yesu ilikuwa kao la nafsi. Hata hivyo wale wanyang'anyi hawakuweza kutoka. Mungu Baba alipokuja juu ya nchi, kwa kuwa yeye ni moyo, ni chanzo halisi, amewatoa, ndio maana tunazalisha. Kwa hiyo basi, naomba niongee na wahubiri kama mimi. Sawa? Bwana Yesu hakumaanisha kukataza kuzalisha. Alimaanisha ndani ya moyo wako usiweke vinyamkela. Na wale wote waliokuwa pale, hakuna hata mmoja aliyekuwa na chumba chake Bwana Yesu. Walikuwa wamemkataa wote, ndio maana alichukia. Sawa? Walikuwa wamerundika ndani yao mizimu na waganga. Lakini Mungu Baba amekuja, yeye ni moyo, ni mzalishaji. Sawa? Kwa hiyo uzalishe. Nasema uzalishe. Kwa hiyo ninafahamu kabisa tulipoanza ibada ni uzalishaji, wengi walichukia na walisema kwa kuwa hawakujua tofauti ya majira ya Bwana Yesu na majira ya Mungu Baba. Kwa hiyo leo wamejua kwamba Mungu Baba ni moyo, na moyo ndio chanzo cha nini? Cha uzalishaji wa mambo mazuri. Na wewe umejua kama ulikuwa na wasiwasi. Kwa hiyo nataka ujue kusudi la Mungu Baba tangu akiwa peke yake ni nini? Uzalishaji. Na kwa kutojua, wengi tumejenga nyumba za ibada mahali pa kazi, makanisa na misikiti. Lakini naomba leo niwaeleze, kama nina petrol station, yule anayekuja na gari yake nikamwekea nishati, ndio niko kwenye ibada hivi. Kama mimi ni mwalimu naposhika chaki kufundisha, ndio niko kwenye ibada. Kama mimi ni mwanafunzi namsikiliza vizuri profesa bila dharau, bila ubishi, ndio niko kwenye ibada. Nikija hapa nakuja kushukuru yale aliyonitendea kwenye uzalishaji. Sawa?
Tukisoma katika Mwanzo 1:28 inasema hivi. Mwanzo 28. Mwanzo 1:28. Mungu Baba akawabarikia hawa waliokuwa amewaumba, mwanaume na mwanamke. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi, mkatiishe, mkatawale samaki wa baharini. Sio uzalishaji huo, uzalishaji. Kwa kitu cha kwanza alichowaambia Adam kabla hajaonekana kwa macho haya, akiwa bado kwenye kitanga cha mikono yake, ni nini? Akazalishe. Katika Mwanzo 2:7 alipomfinyanga Adam, sawa? Tunasoma katika Mwanzo 2:15 kwamba sasa akamwambiaje? Yes, ngoja nisome, wengine hawana tabia ya kusoma kitabu hiki. Mungu Baba akamwambia, akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden, ailime na aitunze. Kwa hiyo kabla Adam hajaonekana, akiwa bado kwenye kitanga cha mkono wa Mungu Baba, akiwa bado ni roho, aliambiwa akija afanyeje? Azalishe. Alipofinyangwa akaonekana kwa macho, pia akaambiwa azalishe. Kwa hiyo kusudi la Mungu Baba ni kufanyaje? Ni kuzalisha. Ibada anayoitaka Mungu Baba ni kufanyaje? Ni kuzalisha. Ndio maana usipofanya kazi usile. Sasa tatizo lililojitokeza ni hili, ndio unisikilize vizuri. Kabla Adam hajafanya kazi aliyopewa, kabla hajatoa ibada stahili kwa Mungu Baba, alifukuzwa, alidanganywa na nyoka, akaondolewa pale alipowekwa. Ibada ya uzalishaji Adam alimwachia nani? Nyoka. Kwa hiyo mpaka sasa hivi waliokuwa wanatoa ibada ya uzalishaji kwa miungu yao, sasa si kwa Mungu Baba, ni nyoka na nani? Na uzao wake. Lakini wale waliokusudiwa wao wanajua ibada ni kulia na kuomboleza. Ndio waliokusudiwa mpaka sasa hivi wanajua ibada ni kulia na kuomboleza. Kumbe ibada anayoitaka Mungu Baba uzalishe. Ukija hapa uje na ulichozalisha, tukiona ulivyovumbua vitu tushangilie, tuimbe, tucheze, tufurahi. Hiyo ndio ibada anayotaka. Sasa ilitokeaje Adam akafukuzwa kabla hajazalisha? Ni kwa kuwa yule wa kwanza kule juu kusikoonekana kwa macho, na yeye yalimpata hayo hayo. Tunasoma katika Ezekiel 28:13 mpaka 15, kerubi alipewa bustani ya Eden ikiwa na madini na vito vya thamani na vyombo vyote vya muziki kuliko unavyoviona hapo. Kabla hajaanza kazi hiyo, akadanganywa na nyoka na wenzake, akadondoshwa akiwa najisi, kitu kisichofaa. Kwa hiyo hata Adamu aliyefuata akapatwa na yale yale. Kwa hiyo hakuna aliyewahi kuwekwa kwenye bustani na Mungu Baba ili azalishe, ampe ibada ya kuzalisha, akampa Mungu Baba ibada ya kuzalisha. Kwa hiyo kanisa lilimwachia nani? Nyoka. Mpaka sasa hivi aliyekuwa anazalisha ni nani? Ni nyoka. Mpaka sasa hivi mwenye magorofa marefu mjini ni nyoka na uzao wake, lakini wanaotenda kwa haki walikuwa hawazalishi. Wao wanafikiri kuzalisha ni nini? Ni kulia na kuomboleza, sivyo? Hata mimi huko nyuma nililia sana mpaka nilijaza glasi ya machozi, ila sikufaulu. Wanaonifahamu huko nyuma wanajua. Heri leo nataka ujue kabisa ibada ni nini? Ni uzalishaji. Ukiwa kazini, ukiwa ofisini, ukiwa shambani, ukiwa kiwandani, uko ibadani, ili mradi hiyo kazi ni ya halali. Ili mradi hiyo kazi ni ya halali. Ila kama ulipata hiyo kazi kwa rushwa, hiyo sio ibada. Kama ulipata hiyo kazi kwa kumpushi mwenzako, hiyo sio ibada. Ibada ambayo Mungu Baba anataka uzalishe kwa kazi ya nini? Ya halali.
Sawa? Tunasoma katika kitabu chote cha Mwanzo kama alivyosema mtangazaji huyu. Nuhu aliongea, alimpa Mungu Baba ibada akiwa kwenye uzalishaji, akiwa anamjengea safina kwa miaka 120. Tunasoma hayo katika Mwanzo 7. Katika Mwanzo 13 pia tunasoma habari za Ibrahimu. Alikuwa tajiri wa mifugo na dhahabu na fedha, lakini akiwa amevipata wapi? Shambani, kwenye kuzalisha. Aliongea na Mungu Baba sio kwa mahali kama hapa, bali akiwa wapi? Shambani anazalisha. Isaka vile vile tunasoma hivyo katika Mwanzo 26. Hali kadhalika Yakobo tunasoma hivyo kuanzia Mwanzo 30. Yusufu naye tunasoma hivyo katika Mwanzo 47 kwamba alizalisha kwa kukusanya nafaka za taifa la Misri na Kanani. Lakini kitabu cha Mwanzo kilipoisha, na hasa baada ya wana wa Israeli ambao kwa wakati ule ni kanisa, walipokwenda utumwani, kuanzia hapo ibada haikuwa tena nini? Uzalishaji. Ikawa ni kilio na maombolezo, kwa kuwa kanisa lilienda wapi? Utumwani. Na unajua mtumwa hazalishi kwa faida yake, bali anazalisha kwa ajili ya nani? Ya bwana wake. Na unafahamu historia ya kanisa kwamba ilikuwa haijawahi kutoka wapi? Utumwani. Walipotoka Misri wakaenda Kanani, wakarudi utumwani wapi? Babeli. Tunasoma hivyo katika Daniel 9 mstari wa 2. Walipotoka katika utumwa wa namna hiyo wa Babeli, wakaingia kwenye utumwa wa kutosikia sauti kwa miaka 400. Tunasoma hivyo katika Malaki 4 kuanzia 4. Walipotoka katika utumwa huo, tunasoma katika Yohana 9:28 na 29 kwamba waliingia kwenye utumwa wa kumkataa Masihi. Wakiwa bado kwenye utumwa wa kumkataa Masihi, wakaibiwa majira ya Mungu Baba katika ule mwaka wa 1582 na yule Gregori. Sawa? Kwa hiyo kanisa limekaa kwenye utumwa muda mrefu, likafikiria ibada ni nini? Ni kulia. Maana kazi ya mtumwa ni kufanyaje? Kulia. Sasa baada ya kupata sauti ya Mungu Baba ambayo imemleta juu ya nchi kupitia Tanzania, sawa? Yeye ndiye ametuletea ukombozi, tukajua anachotaka kwenye ibada ni uzalishaji. Heri mnanifuatilia sasa kwa upendo. Kwa hiyo Mungu Baba anachotaka, ile ibada aliyokuwa anaitaka tangu mwanzo halisi kabisa, kama anavyosema katika Yohana 4:23, anataka irudi mahali pake. Ibada halisi kwa Mungu Baba, umwabudu ukiwa unafanyaje? Unazalisha, sio unalia, sio unatoa makamasi ya kuomboleza. Si wadharau wanaofanya hivyo, maana na mimi nimefanya hivyo sana kwa miaka zaidi ya 47 nimefanya hivyo. Kwa hiyo si wadharau hao, maana na mimi mwenyewe nilifanya hivyo. Sasa kwa kuwa nimepata ufahamu huo, ngoja niwashirikishe na nyie mnaoniangalia kwenye TV. Kwa hiyo wewe uliyeko hapa mbele yangu, kama bado na wasiwasi, labda kama una kitabu chako mwenyewe, lakini kitabu hiki kinasema hivi, ibada ni nini? Ni uzalishaji. Usiniambie yale yaliyoletwa na mitume na manabii. Mimi nazungumza yaliyoletwa na nani? Na Mungu Baba. Heri mliobarikiwa na Mungu Baba. Kwa hiyo tafadhali sana, utakapoona tunapita kwenye mabanda ujue hiyo ni nini? Ni ibada. Kwa mimi kwa kweli ndio maana sichoki kumwombea Mheshimiwa Rais, kwa sababu amesababisha tuzalishe hata kipindi ambacho wengine walikuwa hawazalishi. Hiyo ndio ibada. Hiyo ndio ibada. Heri mliobarikiwa na Mungu Baba. Kwa hiyo leo naomba jamii tuelewe kabisa kwamba ibada hasa ambayo Mungu Baba anataka ni nini? Uzalishaji, kutangaza na kufanyaje? Kuuza, zalisha, tangaza, uza, zalisha, tangaza, uza, zalisha, tangaza, uza. Kwa hiyo Hiyo tafsiri mliokuwa mna tafsiri ya ile mistari iliyoanza nayo Bwana Yesu hakumaanisha hicho mnachosema. Yeye alikuwa anamaanisha ndani ya moyo kusiwepo na vinyamkela. Hajawahi kukataza kuzalisha Bwana Yesu, hajawahi. Sawa? Na nikisema hivi simaanishi kwamba Mungu Baba yeye hataki tupone. Yeye ndio mponyaji namba moja. Ila naomba jamii ielewe, kanisani sio mahali pa shida na kilio na kusubiri muujiza. Ni mahali pa nini? Pa uzalishaji. Hiyo tukubaliane kabisa. Sihitaji kusema mengi, nataka tuone sasa waliozalisha. Na wao watuambie wako wapi, maana hiyo ndio nini? Ibada. Hiyo ndio ibada. Ukija hapa utaombewa ndio, lakini ufanyeje? Uzalishe. Hiyo ndio ibada Mungu Baba anataka. Na hapa tuna kiapo zaidi ya mara 9. Ni marufuku kuonekana kanisani bila uzalishaji. Narudia, ni marufuku kuonekana kanisani bila uzalishaji. Maana mzalishaji namba moja ni Mungu Baba. Naomba usimame tumshukuru Mungu Baba kwa ajili ya hayo. Maana naweza nikaongea nikaongea, lakini nataka ujue ukiwa kazini pale ndio ibada inaanzia. Hapa umekuja kushukuru kwa ajili ya yale aliyokuwezesha kuyafanya. Simama tushukuru. Ibada inaanzia wapi? Kazini. Hapa tunakuja kushukuru, na mkononi tukiwa na vile ambavyo tumewezeshwa kuzalisha. Huu si wakati wa kuachia tena watu wa makafara kuzalisha. Ni wakati wa yule ambaye ndani ya moyo wake yuko Mungu Baba ndiye azalishe. Tunataka bidhaa zilizobarikiwa, sio zinazolia damu. Mmenisikia? Tunataka bidhaa zilizobarikiwa, sio zinazolia damu. Zikimbiliwe na mataifa yote kwa sababu zimezalishwa na waliobarikiwa na mikono iliyobarikiwa. Hata mkikataa ni kweli kabisa, ni kweli. Naomba wimbo wa kupokea ibada hii.
Ibada ya Mungu Baba ni uzalishaji, utajiri wa Mungu Baba ni uzalishaji. Ibada
Ni uzalishaji, ibada ya Mungu Baba ni uzalishaji, utajiri wa Mungu Baba ni uzalishaji, mafanikio ya Mungu Baba ni uzalishaji, ibada ni uzalishaji, utajiri wa Mungu Baba ni uzalishaji, mafanikio ya Mungu Baba ni uzalishaji.
Sasa anapoingia kwenye kipande cha pili cha wimbo huu kwa ajili ya muda, basi na wewe unaleta matunda ya shukurani ili tutumie muda vizuri, maana muda umepimwa. Anapoingia kwenye kipande cha pili cha wimbo huu, na wewe leta matunda ya kushukuru, kwa kuwa sasa tumekubali kwamba ibada ni nini?
Ni uzalishaji. Tushukuru kwa ajili ya hilo. Endelea.
Anza, anza na ulicho nacho, na ulicho nacho. Oh. Anza, anza pale ulipo, pale ulipo. Oh. Anza, anza na ulicho nacho, na ulicho nacho. Oh. Anza, anza pale ulipo, pale ulipo. Oh, anza na ulicho nacho, oh, pale ulipo. Anza na ulicho nacho, ulicho nacho. Oh, anza, anza pale ulipo, pale ulipo. Oh, kama ni genge, anza nalo, anza nalo. Kama ni kuuza nyanya, anza hapo, anza hapo. Kama ni kuuza karanga, anza hapo, anza hapo. Maana Mungu Baba yeye ni halisi, hatokuacha hapo hapo ulipo. Ni lazima atakuinua kutoka chini kwenda kati. Ni lazima atakuinua kutoka kati kwenda juu. Anza, anza na ulicho nacho, na ulicho nacho. Oh, anza, anza pale ulipo, pale ulipo. Oh, anza pale ulipo. Anza na ulicho nacho, ulicho nacho, ulicho nacho, pale ulipo.
Sasa tunapeleka hii harufu ya manukato kwenye moyo wa Mungu Baba ili abariki biashara za kila moja. Sema Mungu Baba, tunapeleka hii harufu ya manukato kwenye biashara ya kila moja, kwenye agano la kila moja, kwenye shamba la kila moja, kwenye kiwanda cha kila moja. Kuanzia sasa hivi nina bustani mpya kabisa, kila ninachotenda kitafanikiwa kupitia haya matunda niliyomletea Mungu Baba. Kwa damu yako tumeomba, imekuwa. Sasa tuna dakika karibu 80. Naomba tuzitumie vizuri. Naomba yule kuhani kutoka Star TV ambatane na timu iliyoko hapa. Yuko wapi? Mzungukie sasa makundi ya kuzalisha. Sawa? Sawa. Mimi nitakuwa nimesimama hapa hapa mpaka mmalize. Naomba tuanzie hapa kwenye sauti, ila msizidishe dakika mbili mbili. Hapana, acha tuanzie tu hapa kwa sababu ya muda. Wale nimewaomba mtawaruka kwa sababu ya muda. Sasa naomba Tuinue sauti kushukuru. Sema Mungu Baba kwa sauti kubwa ya furaha. Mungu Baba, tunalibariki jina lako kwa ajili ya nafasi ambayo umetupa kuangalia yale ambayo umetuwezesha kuyazalisha. Tunakushukuru kwa kuwa ni wewe unayetuzungukia kupitia hawa makuhani na wote wanaotuangalia kule nje watakuona wewe, sio mtu. Kwa damu yako tumeomba, imekuwa.
Heri mliobarikiwa na Mungu Baba. Tunamshukuru Mungu Baba kwa ajili ya banda la sauti ya Mungu Baba. Heri mliobarikiwa na Mungu Baba.
Banda namba 1, hakika tunaona uzalishaji wako.
Imekuwa.
Unadhani kwa haraka haraka nini ambacho unaweza kutuambia sisi pamoja na makuhani wote tuliopo hapa juu ya kile ambacho ulichokizalisha?
Heri mliobarikiwa na Mungu Baba. Tunazalisha kwa sauti ya Mungu Baba, na sauti hii ya Mungu Baba inatoka utajirishoni kila inapoitwa leo, kwa maana ya tunamsikiliza Mungu Baba anasema nini, alafu kile ambacho tunakisikiliza tunazalisha kupitia hicho. Kama vile Adamu alivyoambiwa, kama vile tushafundishwa, Adamu aliambiwa alime na kuitunza bustani ya Edeni. Kwa hiyo sisi kanisa halisi la Mungu Baba tunasikiliza sauti ya Mungu Baba, ndipo ambako tunaenda kuifanyia kazi. Kwa hiyo sisi idara ya mawasiliano na Mungu Baba, kazi yetu kubwa ni kusikiliza sauti ya Mungu Baba na kuhakikisha kwamba inawafikia uzao na makuhani ndani ya taifa na nje ya taifa na ndani ya uumbaji wote, kupitia vifaa maalum, kupitia mitandao ya kijamii, kupitia WhatsApp group, kupitia Mungu Baba TV, kupitia YouTube channel ya Mungu Baba TV ambayo ndio official YouTube channel ya kanisa, online TV ya kanisa inaitwa Mungu Baba TV, kupitia group la WhatsApp inaitwa Mawasiliano ya Mungu Baba, kupitia link ya Instagram ambayo kila matukio yanapokuwa yanatokea picha zinatumwa ambayo inaitwa @MunguBabaTV. Kwa hiyo sisi kazi yetu kubwa ni kupeleka sauti kwa uzao kila inapoitwa leo kupitia mitandao ya kijamii. Lakini pia tunamshukuru Mungu Baba kwamba tunayo maktaba ya kanisa halisi la Mungu Baba ambayo kazi yake kubwa ni kutunza kila sauti ambayo inapotoka. Baba wa uzao, Mungu Baba amembariki mno. Kila anapopewa sauti na Mungu Baba anatuandikia kwa namna ya vitabu. Karibia kila wiki kunakuwa na kitabu kipya kutokana na sauti mpya, kwa sababu kila wiki, kila inapoitwa leo, Mungu Baba anatupeleka mbele zaidi. Kwa hiyo lazima yale ambayo kila yanapotamkwa kila leo yanaandikwa kwenye vitabu. Tunavyo vitabu vya aina mbalimbali. Kwa mfano, tunacho kitabu cha Ushuhuda wa Mungu Baba ambacho kinaeleza namna ambavyo Mungu Baba ameacha mahali pake, amekuja kuishi juu ya nchi na sisi, na namna ambavyo ametuletea uzalishaji, na vitabu vingine ambavyo viko ndani ya kanisa halisi.
Hakika sauti yako umeipaza na kwa makuhani imefika. Makuhani, tushangilie banda namba 1 la uzalishaji. Tumepita banda namba 1 na sasa tupo kwenye banda namba 2. Nakutana na makuhani wangu hapa. Moja kwa moja ningependa mjitambulishe na mtuambie katika banda hili namba 2 nini ambacho tunaweza kukipata.
Heri mliobarikiwa na Mungu Baba. Naitwa Kuhani Wisdom, kuhani wa biashara na uzalishaji.
Ndio.
Kwa sauti ya Mungu Baba, mwezi mmoja uliopita nilisikia nikazalishe dhahabu.
Ukazalishe.
Dhahabu.
Tupo kwenye banda la dhahabu, makuhani wa Mungu Baba.
Kwa hiyo hapa ni meza ya uzalishaji wa dhahabu. Hapa unaiona ndugu mtangazaji ni dhahabu. Hizi ni gramu 4 na hizi ni gramu 3.5 hivi.
Gramu 2 na gramu 3.
Tunazalishia Karatu, kuna eneo fulani kule Karatu.
Ndio.
Ndio. Ni dhahabu ya vikole. Dhahabu ya vikole ambayo ni wengine wanasema aluvio, inatoka kwenye mito ile ya zamani.
Ndio.
Kwa hiyo mnachimba pale, mnachekecha, mnaitoa dhahabu.
Ndio.
Inakuwa katika muundo huu.
Unadhani leo upo na makuhani wengine hapa? Kwa haraka haraka, kuna fursa gani ambayo inapatikana ndani ya uzalishaji wa hii dhahabu ambao ungependa kushare na makuhani wote walio hapa leo?
Tanzania imebarikiwa sana na Mungu Baba na kuwa na madini ya aina nyingi. Mojawapo ni dhahabu. Karibu kila mkoa una eneo fulani wanatoa dhahabu.
Na hizi vikole kama nilivyokuambia ni mito ya zamani ambayo sasa sio mto, au sasa hivi inaweza kuwa ni korongo tu au ni sehemu tu ya wazi. Uzao wanaweza wakachimba, wakachekecha na wakapata nani shekeli.
Mwisho kwa haraka haraka, unadhani hii gramu 2 tukiuza tunaweza tukapata shilingi ngapi na hii gramu 3 tukapata shilingi ngapi? Ili
Kwa bei ya sokoni wiki iliyopita gramu moja kwa soko la dunia 128,000, 128,000 gramu moja.
kwa gramu moja.
Lakini ukienda sokoni sasa, kwa sababu hapa wanapeleka kule, watakushusha kidogo, labda 114,000, 115,000, labda 16 na 20 hivyo.
Ndio. Asante sana, nikushukuru kuhani.
Imekuwa kwani.
Imekuwa. Tumetoka banda namba 2 ambapo uzalishaji tuliokuwa tunaona hapa ni uzalishaji wa dhahabu. Tumeambiwa kanisa letu hatituruhusu kulia. Tunachotakiwa kufanya ni uzalishaji. Tunaonyeshana fursa, makuhani tuzichangamkie. Tupo banda namba 3 hapa na kutana na kuhani. Kuhani, tungependa tukufahamu, then utuambie katika banda hili namba 3 nini ambacho tunaweza kukipata.
Heri mliobarikiwa na Mungu Baba.
Heri.
Kwanza kabisa karibuni kwenye banda la makuhani halisi wa Mungu Baba. Hapa mbele yako ndugu mtangazaji na wengi ambao mmefuatana nao ni banda la makuhani, na hapa kuna banda la matunda, na kazi yetu hasa kubwa ni ile Malaki sura ya 2 mstari wa 7 kwamba tuna maarifa ya Mungu Baba kinywani ambayo tunapokea kwenye utajirisho. Ndio maana hapa kuna faili la makuhani vituo vya nje, faili la makuhani hapa Gosheni, na hapa kuna matunda, ya kwamba yale maarifa makuhani wameenea kila mahali kuyasambaza na kufafanulia uzao, wanazalisha, wanapata fedha na mali na vitu mbalimbali, wanamtolea Mungu Baba matunda. Ndio maana hapa kuna faili za matunda na ripoti mbalimbali, na hapa kuna makuhani vituo vya nje ya Tanzania, mataifa yote tupo, na hapa vituo vyote vya Tanzania tumeenea. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, ni hivyo, karibuni sana kwenye banda la makuhani.
Asante sana, sisi tukushukuru katika banda namba 3 la makuhani. Tushangilie banda namba 3 makuhani wakati tunaelekea kwenda katika banda namba 4. Banda namba 4 pia likiwa limepambwa na uzalishaji tofauti tofauti. Kuhani, jitambulishe then utuambie kwamba katika banda hili namba 4 nini ambacho tunaweza kukipata na nini ambacho unaweza kutuambia kutoka kwenye banda hili.
Heri mliobarikiwa na Mungu Baba.
Heli.
Naitwa Esther Ushindi, ni mmoja wa wakurugenzi wa huduma za jamii, naitwa TDE. Huduma za jamii ni taasisi ndani ambayo ni ya kijamii ambayo iko chini ya kanisa halisi la Mungu Baba. Ni katika taasisi hii tunatoa misaada na tumesimama kwenye Matendo 20:35 ambayo inasema heri kutoa kuliko kupokea. Kwa hiyo kanisa halisi limeona litoe misaada kwa jamii, na kupitia kutoa misaada ya jamii tumeweza kutoa kwenye, tumejenga mashule, tumejenga vituo vya afya. Kwa mfano tumejenga shule kule Ujiji Kigoma, tumejenga wodi la wazazi kule Uvinza na Nguruka Kigoma pia. Tumejenga wodi la wazazi pia kule Tabora kwenye kituo cha polisi, wana dispensary yao pale, kwa hiyo tukajenga. Na wengi watauliza kwa nini tunajenga na tumeamua kuwa na huduma za jamii. Huduma za jamii, serikali inahimiza sana kushirikiana na kanisa pia linashirikiana na serikali katika uzalishaji na katika maendeleo. Kwa hiyo kanisa tumekubaliana uzao kama ambavyo tunatoa matunda ya Mungu Baba, wengine wanasema fungu la 10, tunatoa 10%. Tukakubaliana tutoe 5% ili ziweze kusaidia huduma za jamii. Na sasa
Sawa kuhani. Niulize kitu kingine kabla hujaendelea. Huduma za jamii zinahitajika sehemu nyingi sana, lakini kwa haraka haraka hapa nikiangalia kuna huduma za jamii zilizopatikana Ujiji Kigoma, kuna huduma za jamii zilizopatikana Tabora. Kwa nini imekuwa sana Tabora pamoja na Kigoma?
tumetoa huko kwa sababu wao ndio walioanza kuwasilisha maombi, lakini tunatoa maeneo mbalimbali. Tuna mipango mikakati mingi ya kujenga majosho, kujenga visima vya maji, tunajenga barabara pia, tuko kwenye shughuli nyingi za kijamii, ni huduma za kijamii. Kanisa linaenda na serikali katika huduma za jamii. Heri mliobarikiwa.
Heri, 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 heri. Naamini hakika kweli tumebarikiwa na kweli tunaona uzalishaji ukifanyika katika kanisa hili halisi. Kuna watu hawafundishi kuzalisha, Lakini wanafundishwa kuvuna. Sasa sijui watavuna nini. Ngoja sisi tuone uzalishaji wetu. Sasa tupo kwenye banda namba 4, I mean banda namba 5, tunakutana na kuhani. Kuhani, jitambulishe kisha tuambie katika banda hili namba 5 nini ambacho tunaweza kukipata tokea hapa kwa haraka haraka kwa dakika isiyozidi moja.
Heri tuliobarikiwa na Mungu Baba.
Heri kuhani.
Imekuwa hapa ni kiwanda cha uzalishaji cha Yaspi. Mimi hichi kiwanda cha Yaspi kimeanzia nyumbani kwa sababu tunaambiwa kwamba uanze na ulichonacho, usiangalie mazingira. Kwa hiyo mimi nimeanzisha kiwanda nyumbani kwangu, kiwanda ambacho kinazalisha lishe. Nazalisha lishe za aina tofauti tofauti. Kuna hii lishe ina ingredients zake, na kuna hii lishe hapa pia ina ingredients zake tofauti na hiyo hapo. Nazalisha pia dona ambayo nachanganya na muogo, mahindi ambayo nimechanganya na muogo. Hii ni dona. Alafu pia na asali. Asali, lakini hii asali nimeinunua kwa wale wanaozalisha asali wenyewe kule Tabora. Kwa hiyo nimepaki, nimeweka lebo yangu. Lebo yangu ni hii hapa ya Yaspi. Kwa hiyo hata ukiangalia bidhaa zote hizi unaona Yaspi. Yaspi Quality Food, Yaspi unga wa lishe, Yaspi dona, Yaspi asali halisi ya Mtanzania. Tunazalisha kutoka yani nafaka zote ambazo nimetumia kwa kuzalishia ni nafaka ambazo zinalimwa ndani ya taifa Tanzania, taifa baba, iliyo chanzo cha baraka.
Asante sana, nikushukuru kuhani.
Imekuwa.
Makuhani, tuna asali kutoka banda namba 6, lakini pia tuna unga. Sasa tutakushangaa kuhani kuona leo unashindwa kutungisha kanisani alafu unakwenda kununua huko kwingine kwa kweli. Kuhani, sasa tupo banda namba 7. Banda lako tunaona hapa una mtungi wa jiko la gesi, tunaona una sufuria, tunaona una unga, tunaona una mwiko. Bila shaka tutakula ugali hapa kama uzalishaji leo kanisani. Kuhani, karibu tuambie.
Imekuwa ni Lulu Product.
Unaitwa kuhani nani? Ndio.
Nazalisha unga wa muhogo ambao ni mzuri, ni msafi, nimeuandaa kwa kuzingatia kanuni zote za usafi. Napatikana Kunduchi Madini na nimefunga kwa paki ya kilo moja moja kwa bei ya shilingi 2500. Lakini leo nilitamani kwamba nijikite kwenye kufundisha namna ya kupika. Wengi wanatamani kula ugali wa muhogo lakini wanashindwa kupika. Kwa hiyo nawakaribisha wale ambao mnapenda kujifunza kujua kupika ugali wa muhogo, karibuni tujifunze. Ni Mungu Baba mwenyewe anafundisha, na kwa sababu Mungu Baba alipokuja juu ya nchi amekuja na mambo matatu na mimi nimeyazingatia hayo. Ni upendo usiobagua yeyote, kwa sababu nawafikia watu wote ndani ya uhalisia wote kupitia hii bidhaa. Na pia kuna utawala wa amani, pia nimezingatia ndani ya hii bidhaa, nimeingiza utawala wa amani. Kila anayeshiriki ni lazima aishi kwa amani, kwa sababu na mimi nina amani pia. Na pia ni ibada, ni uzalishaji. Ninazalisha kwa kuzingatia mambo hayo matatu. Karibuni sana na Mungu Baba awabariki.
Asante, hakika tumebarikia. Jamani, banda namba 7 kuna unga wa muhogo unapatikana hapa. Moja kwa moja tunakwenda mpaka kwenye banda namba 8 na kutana na kuhani wangu akiwa na nyuso yenye furaha, hakika anasherehekea uzalishaji wake. Kuhani, karibu tukutambue, then utuambie tutakapata nini katika banda hili.
Imekuwa naitwa Thamani, lakini hapa ni tunaweza tukasema ni banda la Yellow Mark Production and General Supply. Kama unavyoona mezani tuna bidhaa za aina mbalimbali, tuna mhogo, tuna ujilishe, ugalilishe, tuna unga wa ulezi, tuna hizi snacks hapa kama karanga, cookies. Of course tuna product nyingine nyingi ambazo haziko hapa, unaweza ukapata brochure iko mezani. Karibuni sana na bei yetu ni nzuri, product zimetengenezwa kwa kuzingatia usafi.
Bei shilingi ngapi? Hakuna bei nzuri, taja bei.
Mwogo ni shilingi 2000 kilo, ujilishe tunauza 5000, lakini leo promotion 4500. Hapa tuna ugali lishe, ugali mtamu umechanganywa na ngano, ndizi, mahindi, mtama. Kwa hiyo unapata madini, minerals na utamu pia una ladha. Na unga wa ulezi ambao mnavyojua ulezi kwa watu wenye kisukari inasaidia kuimarisha mifupa na vitu vingine.
Ndio.
Kwa hiyo ni product nzuri, zimeandaliwa kwa usafi, zinafaa sana kwa ajili yetu.
Ndio.
Karibuni.
Asante sana, tukushukuru. Makuhani, tumezoea kula ugali tushibe, lakini leo hatuli tu ugali tushibe, ila tunakula pia ugali mtamu. Ushawahi kula ugali mtamu? Upo pale banda namba 7. Sasa nakwenda banda namba 8 hapa, nakutana na makuhani wa Mungu Baba aliyobarikiwa, nao wanatuonyesha uzalishaji wao. Karibu mjitambulishe, then mtuambie nini tunapata kupitia banda hili.
Imekuwa heri mliobarikiwa na Mungu Baba.
Heri.
Hili ni banda ambalo linawakilisha Maridadi Milk Product. Tuna bidhaa nyingi nyingi za maziwa, na hapa unaona ni maziwa yaliyoongezwa thamani. Tuna maziwa mtindi, tuna yogurt za flavor mbalimbali kama unavyoona. Utapata flavor za ndizi na strawberry na kila flavor. Tuna ice cream. Pia tunazalisha samli original kabisa, samli ambayo inatokana na maziwa ya ng'ombe wa Mungu Baba tunawaita. Pia kwa haraka haraka nitafundisha leo kwa habari ya kutengeneza cappuccino. Cappuccino ni kahawa ambayo ukienda huku kwenye wanaotengeneza wanauza kiasi kama hiki ni 7,000, lakini hapa utakipata kwa 2,000 peke yake. Kwa hiyo tuna kahawa. Kwa hiyo tunapatikana hapa, mtatukuta supermarket na kila mahali.
Asante.
Hongera.
Asante sana. Imekuwa kwa wa Mungu Baba, msiache kupita banda namba 8 muweze kujifunza vitu kama cappuccino. Cappuccino leo tutaijua hapa hapa. Sasa tumekuja banda namba 9 na kutana na makuhani wa Mungu Baba aliyobarikiwa. Mezani kuna mayai, kuna mchele na vitu vingi. Karibu sana kuhani wa Mungu, utujuze nini tunapata kupitia banda lako.
Asante, asante. Namshukuru Mungu Baba kwa nafasi hii tuliopata ya kutangaza bidhaa ambazo tunazalisha kupitia sauti ya Mungu Baba inayotoka hapa Utajirishoni. Tulipokea sauti ya Mungu Baba ya kwenda kuzalisha. Tunazalisha mchele, mpunga ambao tunauchakata unakuwa mchele.
Ndio.
Tuna kuku wa kienyeji ambao tunapata mayai, tunauza majogoo pia na hata ile michechea. Pia tunalima maharage na yenyewe tunayo kwa wingi. Tuna matunda ya aina mbalimbali, tuna machungwa, tuna malimao, tuna maembe, tuna ndizi na mapapai kwa ujumla. Karibuni sana.
Asante, tumefika makuhani. Usisubiri kula matunda mpaka uambiwe na dokta. Fika banda namba 8, kuna matunda mengi utapata. Karibu sana.
Heri tuliobarikiwa na Mungu Baba.
Heri heri kwani.
Kwa jina naitwa Lango la Ushindi, namtukuza Mungu Baba kwa sababu hapa nina hoteli ambayo iko pale Mwenge TRA, ambayo sasa hivi kwa sauti ya Mungu Baba kwa majira hii na saa hii kwa utukufu wa Mungu Baba iko hapa kanisani. Hoteli hii inazalisha vitu vya aina mbalimbali. Kwa mfano hapa kuna mtori, kuna sambusa, kuna chapati, kuna juisi, kuna ndizi. Wakati wa kumaliza kazi wakati wa jioni narudi mlima wa Utajirisho, naingia shambani, nimezalisha ndizi, kuna mchaichai, kuna miwa. Hii yote ni sauti ya Mungu Baba kwa utukufu wake mwenyewe. Asanteni sana, karibuni.
Asante, nikushukuru. Najua malimao yanahitajika sana kipindi hiki. Malimao yapo hapa, msiache kupita. Karibu sana kuhani, utuambie nini tunapata kwenye banda hili kwa haraka haraka.
Heri mliobakiwa na Mungu Baba.
Heri.
Sisi tunaitwa Halisi One Food Product ambao tunajihusisha na uzalishaji wa bidhaa zote zinazolika. Kwa sasa tumejikita zaidi kwenye uzalishaji wa biscuit pamoja na cakes na juice. Hizi ni juice ambazo ni halisi kabisa, sio za kuwekwa flavor, lakini zimezalishwa kwa viwango vya kiwandani kabisa, ya kwamba zina uwezo kukaa muda mrefu. Hizi biscuits hapa zilipo ni za nazi, na pia kuna biscuits za chocolate zimewekwa karanga. Kwa moja moja tunauza kwa shilingi 500 kwa sababu ya bei kuwa affordable, lakini pia kama mtu anataka kopo zima anauziwa kwa shilingi 10,000 tu. Hizi ni cupcakes ambazo zimewekwa pia zabibu pamoja na mayai na unga wa ngano, lakini hizi pia ni chocolate rolls ambazo zenyewe zimetengenezwa kwa kutumia chocolate pamoja na unga wa ngano. Karibuni sana, kiwanda chetu kipo Tegeta hapa hapa. Tunapatikana zaidi hapa Utajirishoni, lakini supermarkets zote ambazo zinauza bidhaa zinazolika.
Asante, asante sana.
Nashukuru.
Tutapita kuja kupata bidhaa zote zinazolika. Tunasogea mbele, tunakutana na kuhani. Kuhani, karibu, tuambie, tumeona una bidhaa za kitofauti sana. Hebu nadi bidhaa zako.
Imekuwa heri mliobarikiwa na Mungu Baba. Mimi naitwa Prosperity Baraka Halisi. Hapa nina bidhaa ambazo zinatokana na ushonaji, kama vile kuna hizi neck pillows, yani za kusafiria. Haijalishi unasafiri na ndege au na basi, lakini kama unahitaji kupumzika unaweka, unavaa shingoni. Pia tuna hivi vigodoro vya kugaragara tunaita kwenye safari, aidha za makuani au mtu yote ana safari ndogo anatumia hii. Hapa imekunjwa lakini inafunguka, yani sawa sawa na kitanda kabisa. Pia kuna hizi ambazo ni mittens. Mittens ni glove ambazo unatumia wakati unapika jikoni ili usipate kuungua. Unaweza ukatumia kwenye oven au hata kushikia sufuria zako. Na kutokana na sauti zimeandikwa kabisa kuzalisha, kutangaza na kuuza, na hii nyingine imeandikwa ibada ni uzalishaji. Mnakaribishwa wote, vyote hivi viko supermarket hapa Utajirishoni.
Asante sana, tukushukuru kuhani wa Mungu Baba uliyebarikiwa. Wanasemaga tembea uone, na hakika leo kwenye kanisa halisi la Mungu Baba tunaona mengi. Naam, kuhani wa Mungu Baba, karibu sana.
Heri mliobarikiwa na Mungu Baba.
Heri heri kuhani.
Kwa jina naitwa Upendeleo Kibali Halisi. Namshukuru Mungu Baba kwa ajili ya kusikia sauti na kuitendea kazi. Niko hapa hapa Utajirishoni, lakini baada ya kusikia sauti ili siweze kuanguka, nilichukua hatua nikaenda kuchukua kahawa ya aina ya Robusta, nikaisaga, nikakaanga, nikaisaga tayari kwa ajili ya kuandaa kwa ajili ya mtamtamu. Ni kahawa ambayo ni safi na ladha nzuri. Karibuni. Paketi moja ni shilingi 1000. Karibuni sana.
Asante sana kuhani uliyebarikiwa, naamini na uzalishaji wetu umebarikiwa vile vile. Gahawa. Tumekuja sasa katika banda lingine hapa. Kwani naona kuna maandazi, sijui tutaonja. Sawa. Haya, tuambie kwani, jitambulishe then utuambie kuhusiana na uzalishaji wako tunauona mezani.
Naitwa Wimbo Mpya Halisi. Namshukuru Mungu Baba kwa ajili ya ibada ya uzalishaji.
Kwani toa sauti kwani tukusikie.
Namshukuru Mungu Baba kwa ajili ya ibada ya uzalishaji. Namshukuru Mungu Baba kwa sababu sauti inatuelekeza tuanze na tulicho nacho. Na mimi leo nimeanza na licho nacho. Nimeanza na vitafunio pamoja na mtamtam, chai ya maziwa. Karibuni.
Hakika nimeshukuru kwani. Anzia na ulicho nacho, anzia ulipo. Kwani kaanza na maandazi. Wewe usisubiri mtaji wa milioni 10, fanya uzalishaji. Karibu sana kwani.
Naitwa
Katika banda lako moja kwa moja tungependa utambulisho wako, tuambie pia nini tunapata katika banda hili.
Naitwa Brightness Utajiri Halisi. Tuko na heshima Utajiri Halisi. Tunamshukuru Mungu Baba, tumetokea Kitunda, kituo cha Amri Moja. Tunazalisha unga wa sembe dona kwa kilo 5, 10 na 25. Pia mteja akihitaji tuna usafiri wa kumpelekea mahali alipo. Tuko kituo nani, uzalishaji wetu uko Kigogo. Kigogo kule nani Pugu kwa Rais.
Kigogo Fresh. Kwani siku nyingine ukiwa unatambulisha uzalishaji siri kubwa haraka haraka unataja bei. Bei haraka haraka.
Kilo 25 tunauza kwa shilingi 24,000, kilo 10 shilingi 11,000 na kilo 5 shilingi 5,500.
Imekuwa kwani.
Namtukuza Mungu Baba.
Hakuna setumia unga, unga upo leo hapa hapa katika kanisa halisi la Mungu Baba. Maandazi hayaishi, tunaona jiko la Mchina, siri ya hili jiko enzi zetu wakati tunakuwa, jiko likiharibika juu hiki cha chini nyumbani kinakuwa kibakuli cha kuwekea mboga. Lakini sasa hivi ni jiko. Haya kwani sisi tumefika katika banda lako kwa haraka haraka, tunaomba utujuze.
Imekuwa kwa jina naitwa Mafanikio Thamani Halisi, natokea Kigamboni. Namshukuru Mungu Baba mno kwa ibada ambayo ni zalishaji. Namshukuru Mungu Baba hata kwa ajili ya baba uzao na mama uzao. Namshukuru Mungu Baba kwa kuwa Baba amesema tuanze na kile tulichokuwa nacho. Hapa tuna juisi, maandazi na mayai. Ukitaka nani mayai ambayo zimekaangwa, tuna jiko la Mchina hapa. Unakaangiwa fasta fasta na unashiriki moja kwa moja. Namshukuru Mungu Baba mno kwa uzalishaji huu. Kwa kweli nambariki Mungu Baba mno, maana mabinti vijana ilikuwa haiwezekani majira zilizopita, lakini kwa sauti ya Mungu Baba kwa majira moja halisi sasa inawezekana.
Asante, hakika umebarikiwa kuhani wa Mungu Baba. Njoo upate mayai fasta fasta. Kuhani, karibu sana, naona meza yako inapendeza. Tujuze nini tunapata kupitia meza hii.
Kwa jina naitwa Faida Halisi, natokea Mito ya Utajiri, kituo cha Majira Moja Halisi kwa Kwani Yaspi. Zamani Mushono, Arusha.
Kutoka Arusha mpaka Dar es Salaam.
Ndio. Namshukuru Mungu Baba sana kwa ajili ya ibada ni uzalishaji. Mimi nachomshukuru Mungu Baba, nilikuwa nauzaga duka la natural. Sasa wale wageni walikuwa wanachukua hivi vitu. Nikafikiri kwa nini nisilete vile vitu ambavyo vilikuwa vinachukuliwa ili uzao na ujue kwamba Kuna viazi ambavyo ni halisi tulitakuwa tutumie sisi, lakini badala ya kutumia sisi wakawa wanatumia matajiri, wale ambao wanaumwa pressure au sukari ndio wanavitumia. Kumbe tulitakuwa sisi tu vishiriki hivi ili tupate afya, tusipatwe na magonjwa yoyote. Hivi viazi ni halisi kabisa. Kuna makweme. Haya makweme ni mafuta halisi kabisa, kitu ambacho tutakuwa tutumie, lakini tukapenda vitu vya supermarket vilivyochorwa chorwa, vimerembwa rembwa, tukaona ndio mafuta. Kumbe mafuta ambayo Mungu Baba alitaka tutumie toka chanzo ilikuwa ni hii makweme. Hapa yamemenywa, na anayetaka kuja kutesti aone kwamba ni testi gani, yani ana mafuta au hayana mafuta. Yako hapa.
Asante.
Karibuni sana. Mimi ni mzalishaji wa unga wa manjano.
Asante sana kwani. Bado.
Nalima, yani vitu vyote hivi nalima mwenyewe. Unga wa manjano ambao ni lishe, una virutubisho vyote ambavyo tunatakiwa tuvishiriki. Pia nalima maharage ya soya ambayo nao ni lishe pia.
Ndio.
Na natengeneza kahawa. Hii kahawa nalima alafu mwenyewe naitengeneza mwenyewe. Kwa hiyo mtu anayetaka kujesti test kahawa iko hapa, kila mtu aje ashiriki hapa. Karibuni sana.
Makuhani vijana wa umri wangu, naamini tuna cha kujifunza kwa mama zetu vile wanavyofanya. Sawa kwani tupo katika banda lako haraka haraka. Mimi naomba nikutambulishe kama Kuhani Shibe, twende moja kwa moja utuambie nini tunapata katika banda hili.
Heri mliobarikiwa na Mungu Baba.
Heri
Hapa mpo kwenye banda la kampuni ya Shibe Food Products, na leo tumekuja na brand moja ya Shibe Cafe. Shibe Cafe ni restaurant ambayo ilianzishwa kwa kusikia sauti ya kwenda kuzalisha. Nikaenda nikatafuta frame ya kuanzisha biashara, nikaambiwa ni shilingi 100,000, sikuwa nayo. Nikamwomba yule mwenye nyumba kwamba nitalipa mwisho wa mwezi, akakubali. Alivyokubali, nilikuwa mfukoni na shilingi 20,000. Nikaanza uzalishaji wa kupika matunda, na hivi sasa ninavyoongea ni taasisi ambayo sasa imeajiri watendakazi 30, ina bidhaa ambazo zinapatikana mchana peke yake zaidi ya 75. Na hapa nimekuja na baadhi ya bidhaa ambazo zinapatikana pale, tunaweza tukaziona. Ni bidhaa ambazo zinapendwa sana, zinapatikana asubuhi, bidhaa za mchana sijaziandaa. Na kipekee ni kwamba kwa sauti tunafanya mambo makubwa, na tulikuwa tujaanza kuuza leo, ila mmoja alivyosisitiza sana tukamuuzia. Na yale matunda ya kwanza, kwa utaratibu wa ofisi yetu huwa tunatoa kama limbuko, hatuyatumii. Huu ni utaratibu ambao unasababisha biashara yetu iendelee kuwepo. Na kwa kutoa matunda pia ni kinga na nguzo kubwa ya kufanya biashara iendelee kukua. Kwa upande wa biashara ya restaurant, naweza nikakwambia hapa mjini ni Shibe Cafe. Karibu.
Shibe, tumefanikiwa. Hakika tutakuja kupata kile ambacho umetupa kutoka kwenye product yako. Tunakwenda kwenye banda lingine. Vijana wenzangu tunaita API. Tuna kiepe, tuna chapati, tuna sambusa. Karibu sana kuhani kwa dakika isiyozidi moja kwa haraka haraka.
Heri mliobarikiwa na Mungu Baba. Kwa majina ninaitwa Hatima Moja Halisi Upendeleo. Ninamshukuru Mungu Baba sana kwa ajili ya majira moja halisi ambayo imenipatia tendo moja halisi. Ninamshukuru Mungu Baba kwa ajili ya fahari ya Mungu Baba ambayo ni program ya hotels ambao kwa lugha ya kanisa ni kustareheshwa na kuburudishwa. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu Baba kwamba ndani ya hoteli kunapatikana mahitaji mengi na ndani ya hoteli kunakuwa na nafasi nyingi za ajira pia. Hili jengo tuko katika ukarabati, lakini tuko katika kulifungua hivi karibuni. Lakini licha ya kwamba jengo liko njiani kujengwa, lakini pia tunaendelea kuzalisha, ndio maana tuna hizi bars. Na vile vile ndani ya hatima moja halisi ambayo Mungu Baba ametupatia ni ile hatima ya uumbaji kwa sauti. Kwa hiyo kupitia sauti ambayo tunaipokea mahali hapa, kupitia kwa Baba Uzao ambaye ni kao la Mungu Baba, kupitia yeye tumeweza kupata kile ambacho tunaweza kuzalisha kwa ajili ya wengine kufaidika. Hivyo tuna programu tatu. Tuna programu moja kwa ajili ya vijana kuanzia wakiwa wadogo, kuwatengeneza wakiwa wachanga Mpaka kuwa juu kwa ajili ya uzalishaji. Na vile vile hizo program tumeziweka katika lugha waliozoea wao. Kuna entertainment ambayo inahusika na wajenga wa vijana ambao ana talent ya uimbaji abaki na ile ile kukua nayo kwa ajili ya ufalme wa Mungu Baba. Pia tuna entrepreneurship ambayo inahusika kumtengeneza akiwa mdogo mpaka kukua kuwa trillionaire. Inawezekana kwa sauti ya Mungu Baba. Pia tuna ile program ya enterprises, tuna maduka 10 ya kanisa. Hayo tunaweza kuyafanya. Tumechagua eneo moja Morogoro, ni kituo kinaitwa Heri Uliyebarikiwa na Mungu Baba, na pia katika kituo kinaitwa Sauti ya Udhihirisho. Kule kuna mashamba tumeanza kuzalisha kwa ajili ya uzao wanaokuja ndani ya hoteli, wale kitu ambacho hakijatendwa kwa genetic imekuwa.
Asante. Imekuwa kwani, tumshangilie kwani kwa kile ambacho anachokifanya. Kwani pia banda lako ni la kipekee, tunaona mboga mboga za nyumbani. Karibu nawe uanze kunadi biashara yako, uzalishaji wako tuuone.
Heri mliobarikiwa na Mungu Baba.
Heri heri.
Namshukuru Mungu Baba kwa ajili ya sauti yake mwenyewe ya uzalishaji. Nazalisha nyanya, bamia, nyanya chungu, vitunguu, tangawizi, vitu vyote, mboga mboga zote zinapatikana na chai. Pia mimi ni msambazaji. Kupatikana kwangu nina vikadi hivi hapa ambavyo unaweza kunipata na ninakuletea mpaka mahali ulipo. Napokea oda mbalimbali.
Banda pekee ambalo nimepata business card. Kuna uzalishaji mkubwa sana, lakini pia ni uzalishaji wa kipekee vile vile ambao unafanyika hapa hapa kupitia kanisa halisi la Mungu Baba. Ise. Kwa kweli tunaona vile ambavyo Mungu Baba anatuambia kwamba tuzalishe, na kweli uzalishaji unafanyika. Nakutana na kuhani hapa, yeye yupo nje kabisa huku, ana mashine yake imeandikwa Smart Irrigation Scheme. Haya kuhani, karibu tuambie nini kinahusiana na hii mashine.
Mashine hii inaunganishwa na application. Kuna application ninayo hapa kwenye simu yangu ambayo ninamwekea mteja ninapomuuzia mashine. Hii mashine kupitia hii application ambayo iko hapa. Kwa hiyo nimefungua hii application. Kwenye hii application yangu kuna kitufe cha operation na kitufe cha members. Kwa hiyo nitaenda kwenye operation. Kwenye hii application kunakuwa kuna machaguzi mbalimbali. Itategemea na zao uliolima na pia itategemea na muda ambao utataka kumwagilia shamba lako. Kwa mfano hapa tuna chaguo la masaa 2, masaa 5, masaa 10 na kuendelea. Kwa hiyo hapa nitaonyeshea masaa 2.
Sawa, tunaona utaalamu unakwenda.
Nimebonyeza masaa 2 hapa na huku kwenye mashine imeshaonyesha kwamba imepokea taarifa. Na kule shamba linaonyesha kwamba tayari limepokea taarifa na maji yanaendelea kumwagiliwa.
Sawa. Kumbe hapa tupo kwenye mashine, lakini pembeni kuna shamba.
Ndio.
Kwa hiyo hili shamba ili uweze kulicontrol inategemea kinachotokea kati ya simu pamoja na mashine.
Na mashine sawa sawa.
Ukiandika masaa mawili inamwagilia kwa muda wa masaa mawili.
Ndio, ndio.
Ukiandika dakika 5 inamwagilia kwa dakika 5.
Ndio.
We ni binti hakika, unastahili zaidi ya hiki ulichonacho. Tumshangilie jamani, kwani wa Mungu Baba. Shilingi ngapi inapatikana mashine kama hii?
Mashine hii kama system yote tunaiuza kwa 1.5 milioni.
Mashine pamoja na ule mtambo wa kumwagilia.
Hapana, sasa tunauza mashine lakini kumwagilia itategemea na shamba lako.
Ndio.
Utakapokuwa na shamba kubwa itabidi uwe na pump kubwa na uwe na mipira mingi zaidi.
Sawa, makuhani wamekuona na mimi watakufikia.
Asante.
Tutazungumza vizuri, mimi mwenyewe mkulima. Sawa, makuhani wa Mungu Baba, tunarudi ndani twende tukaendelee baada ya kuona kile kilichofanyika nje. Ni mashine ya umwagiliaji ambayo unaweza ukaicontrol kupitia simu yako ya mkononi, smartphone almaarufu kama simu janja. Unaweza pia tukatoka hapa tukapita nje tukaona kile ambacho kinafanyika. Tuliishia hapa na sasa tunaendelea.
Nimetokea Bustani Mpya zamani, lakini sasa hivi katika mkoa wa moyo unaomjua Mungu Baba, zamani Bukoba. Nimekuja kuungana na sauti iliyosema ibada ni uzalishaji, kwa sababu ziwa lilikuwa limegubikwa na uovu, tukawa tunashindwa kupata mazao ya ziwa. Baada ya Mungu Baba mwenyewe kuja kupitia baba wa uzao akakomboa ziwa, dagaa walikuwa wanapatikana kwa tabu na waliokonda ambao wana virutubisho ambayo ni calcium ambayo iko ndani yake. Kwa hiyo nimepokea sauti Nimeanza kuzalisha, kununua dagaa na kuwatengeneza mwenyewe, wakawa wanatokea katika viwango ambavyo ni vizuri, ambavyo nakausha mwenyewe bila hata kutumia yale ya kununua ya kwenye magunia, ambayo ukiitumia mwenyewe inakuwa umepata calcium ambayo ni muhimu kwenye mifupa yetu. Asante sana.
Kasha mimi naitaka. Sasa mimi hebu naomba hapo utaniandalia dagaa kama wawili, alafu nikitoka nitakuja kuchukua. Sawa kuhani?
Imekuwa nambariki Mungu Baba.
Haya, sasa tuweke. Tunakwenda kwenye banda lingine, tunakutana na kuhani akiwa na matunda ya kutosha. Haya kuhani.
Heri mliobarikiwa na Mungu Baba. Kwa jina naitwa Thamani ya Upendo, kampuni inaitwa Heri na Thamani, Mafanikio Halisi.
Heri heri.
Na kila sababu ya kumshukuru Mungu Baba kwa ajili ya sauti ya ibada ni uzalishaji. Lakini kabla sijaongea kwa habari ya hizi items zilizoko hapa au vifaa hivi, banda hili linatoa pia sauti ya Mungu Baba katika mabasi matatu mpaka manne kila lango alfajiri, kwa sababu Baba alisema habari hizi za ujio wa Mungu Baba lazima zifahamike kila mahali. Kwa hiyo alfajiri ninapoishi kule Kiluvya, nikitoka alfajiri Mungu Baba anaongea na wale wanaotoka Kibaha mpaka Ubungo, wakati mwingine Kibaha mpaka Mbezi, Mbezi njia ya kwenda Kawe, na baadaye Ubungo Boko au shule kwenda Boko.
Ndio.
Kwa hawa wote wanafahamu kwamba Mungu Baba yuko juu ya nchi, na nafikiri kabisa sio muda mrefu makondakta na madereva watahitaji darasa la kujua ujio wa Mungu Baba na amekujaje na jinsi ambavyo amempata baba wa uzao katika nchi hii.
Ndio.
Kwa hiyo, kwa sababu huwa nawaambia pia kwamba ibada ni uzalishaji, na mimi nazalisha, kuna migomba, kuna kuku na matunda. Mungu awabariki.
Hakika.
Matunda 200, matatu 600, migomba kila moja ya shilingi 5,000 na kuku shilingi 30,000, lakini ameshachukuliwa.
Anabaki vipi kwa mfano wakati leo yupo ndani ya uzalishaji sasa? Sawa kuhani, he karibu.
Heri kwani naitwa Mnala Halisi, nazalisha machungwa, kuna ndizi.
Heri kuhani.
Huo ni uzalishaji wa sauti, huwa hatuchagui kazi. Hapa nazalisha machungwa, mbele utanikuta na mavazi, imradi pesa ingie mfukoni.
Ndio.
Kwa karibuni sana.
Kabisa. Tena ni uzalishaji halali kabisa.
Heri mliobarikiwa na Mungu Baba.
Karibu kuhani. Heri.
Na mimi hapa katika banda hili nazalisha matunda, nazalisha mapeasi, mananasi. Katika banda hili pia natengeneza unga wa muhogo. Nambariki Mungu Baba, tumeanza kwa sauti. Pia katika banda hili tunazalisha jiki pamoja na sabuni za kunawia mikono ambao ni hand wash na shampoo ambao ni Kibali shampoo. Pamoja katika banda hili tumeweka pamoja ili kushirikisha wote pamoja kama kampuni moja ambaye Mungu Baba ndio anapenda tukiwa kampuni moja ili kupeleka sauti ya Mungu Baba kila mahali. Na katika banda hili mkitaka kutupata tunapatikana kwa namba 0755.
Sawa kuhani, tutaipata hiyo business card yako, alafu then kila kitu kitapatikana kuhani.
Imekuwa.
Imekuwa. Nipatie hiyo business card kuhani. Ndiyo kuhani. Kuna kingine ambacho kimebaki?
Imekuwa. Heri nimebarikiwa na Mungu Baba. Pia katika kampuni hii tuna hand wash, tuna pia jiki ambayo kwa kila size. Hii shampoo ni shilingi.
Na kuhani anapanga panga miundombinu. Kuhani karibu.
Imekuwa heri uliyobarikiwa na Mungu Baba. Kwa jina la Lulu. Mimi hapa ni mzalishaji wa kwanza kabisa. Baba wa uzao alisema hivi, wapo matajiri wengi wanatafuta watu waaminifu ili kusudi wafanye kazi pamoja nao. Lakini sasa mimi nikachukua sauti hiyo. Mara ya kwanza nikajitahidi, nikaenda nikachukua chia, nikauza, nikawazalishia watu wa Bukoba karibu laki hela nyingi sana. Mara ya pili nikaenda Arusha, mmoja akasema, nyinyi naona mnavaa tabia ya Mungu Baba, nitakuletea tabia ya Mungu Baba kofia 700 bila senti, na ninauza nasambaza kila kona, na ninatengeneza mwenyewe kuunda vizuri zaidi kama unavyoiona.
Ndio.
Halafu hii hapa kwa sababu ya maua ya ni bei nauza 22,000, zingine bei ya jumla ni 16.
Sawa.
Songea, Mbeya, Morogoro nimeshapeleka uzao wanauza. Mungu awabariki. Na mlenda unaitwa wapale wanasema msele, ambao msele unasaidia magoti na nini, ni lishe kama mlenda mwingine.
Ndio.
Wasiofahamu ni huu hapa ni 1000.
Kuhani katumia fursa. Haya kuhani, kwa haraka haraka. Jamani makuhani, tungeongea kwa haraka haraka kwa sababu mabanda bado yamebaki mengi, ili kila mtu apate kuonekana japo hata sekunde 30. Karibu kuhani.
Heri heri mliobarikiwa na Mungu Baba. Hapa tuko kampuni mbili ambazo zinaitwa Uzuri Halisi na Furaha.
Ndio.
Tunazalisha biskuti kama unavyoziona hapa, biskuti za shepu tofauti kidogo. Hapa pia tunazalisha hand wash.
Sabuni ya mikono.
Alafu tunazalisha sabuni ya kufua, tunazalisha shampoo, tunazalisha pia dawa ya kule mahali pa usafi pale. Dawa hii ni nzuri kiasi kwamba ukiweka inakata harufu moja kwa moja. Kama una choo cha ndani unaweza kusahau kwamba unacho, na inaacha harufu nzuri na inatakasa lile sinki. Mungu awabariki.
Yaani kwa lugha nyepesi unaweza ukaenda ukalia chooni, si ndio? Sawa. Sawa kuhani wa Mungu Baba. Sawa kuhani. Tupo kwenye banda lako sasa, karibu nao utujuze.
Heri makuhani, naitwa Kuhani Israel, ni kuhani wa mavazi na huduma yetu inaitwa Uzuri Hakika, inamaanisha kampuni. Tunashona mavazi ya vichwa na makanisa, pia vile vile tuna urembo wa wadada au makanisa wa kuvaa shingoni pamoja na mikononi, vyote vinapatikana mahali hapa. Tunapatikana kanisani. Ongere.
Asante sana na kuhani. Nimepata na zawadi kabisa. Kamera naomba uionyeshe zawadi niliyopata hapa kutoka kwa kuhani. Tupo kwenye banda lingine sasa. Ndio, tupo kwenye banda lingine liapa likipambwa na mavazi. Haya kuhani, karibu.
Heri mliobarikiwa na Mungu Baba. Kwa jina naitwa Furaha Moja Halisi na uzalishaji wetu unaitwa Furaha Moja Halisi. Ninazalisha mavazi kama haya kwa bei tofauti tofauti, na sasa hivi uamuzi tuliouamua, tumeamua kila mmoja aweze kuvaa mavazi kwa uwezo alionao. Kwa hiyo tunaanzia shilingi 10,000 unapata vazi na kuendelea kadri ya bei ya kitambaa kilivyo. Kwa hiyo tunawakaribisha wote kwa mavazi aina zote. Imekuwa.
Tumekaribia kuhani wa Mungu Baba aliyebarikiwa. Haya sasa tunakwenda tunakutana na kuhani. Tuna mavazi tofauti, karibu kuhani.
Asante. Kwa jina naitwa Mnala Halisi, nauza mavazi ya makanisa na vichwa tunauza. Kama mnavyoona hapa mbele yenu kuna sanamu kapendeza. Tunapatikana Tegeta Nyuki na ofisi nyingine iko pale Mwenge karibia na Mangoma. Kwa tunawakaribisha, karibuni sana.
Haya makanisa, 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 kuhani anatuhusu. Haya, heri kuhani.
Heri, heri mliobarikiwa na Mungu Baba. Naitwa Upendo Halisi, napatikana Mwenge Handicraft. Nazalisha uzalishaji wa mavazi ya kike na kiume, nazalisha vitu vya thamani ambavyo hatuhitaji tena kwenda mahali pengine tukanunue kwa mashirika mengine.
Bali tunatengeneza sisi wenyewe. Karibuni.
Asante sana, tumekaribia, imekuwa kubwa kuhani.
Heri.
Karibu.
Kwa majina naitwa Dhahabu Nzuri Halisi. Ninazalisha bidhaa za batiki pamoja na vikoi. Batiki mita 3 shilingi 16,000, bei ya punguzo 13,000, mita 4 shilingi 17,000, bei ya punguzo. Tunauza pia matilio ya kutengenezea batiki, jora zima 30,000, nusu 15,000. Tunasambaza pia na mikoani na nje ya mataifa. Pia batiki hizi tunazo pia za chama tofauti, ukitaka tunakudisainia, tunapokea oda mbalimbali. Business card hii hapa. Karibuni.
Imekuwa kuhani, imefika, imekuwa kuhani. Sasa tunasogea banda lingine kwa haraka haraka. Kuhani uliyebarikiwa na Mungu Baba, karibu sana.
Asante. Heri mliobarikiwa na Mungu Baba. Kwa jina naitwa Esther Mafanikio Ushindi. Mimi ni kuhani wa kushona mavazi aina yoyote, ikiwepo tenda za makampuni aina yoyote, ziwepo mashule, masecurity, nikiwa ninatoa logo za aina yoyote unayotaka. Haya mavazi ni vazi la kiume ambayo ni vichwa, naweza nikadarizi. Hii ni koti ambayo ninashona koti kama hizi ni 150,000, na hizi ni kaunda suti ambazo ni za baba yoyote anayehitaji namshonea. Pamoja na hizi ni mavazi ya harusi, mavazi ambayo ni send off ambayo unaweza ukashona kwa ukubwa wowote, na pia ninakodisha na mavazi pia ya watoto na meupe pia pamoja na ya makuhani wote. Karibuni sana, napatikana Tegeta kwa Ndevu. Namba ya simu ni 0712 69 91 63.
Sawa. Imekuwa kuhani, imekuwa kuhani. Nakaribia katika banda lingine, karibu sana kuhani.
Kwa jina naitwa Uzuri Kibali Halisi. Sisi kampuni yetu inaitwa Perfect Company ambayo tunajihusisha na kutengeneza sabuni, liquid soap ambayo ni ya kufulia. Pia tuna bidhaa zingine kama shower gel ambayo inapatikana within, na tuna yogurt ambayo ni kwenye maziwa halisi. Tuna machungwa kwa msimu huu wa machungwa tuna shamba ambalo tunauza shilingi 100, mengine yako nje kwenye sauti. Tunatengeneza shanga na socks ambazo ziko made kwenye mfumo wa uzi na shanga mbalimbali ambazo unavaa kama ointment ambazo ni cosmetics. Kwa hiyo tunatengeneza karanga, samosas, zote zinapatikana edibles. Kwa hiyo karibu sana na tunakupa zawadi.
Kuhani mieleo. Haya kuhani, wewe sijui utanipa zawadi gani? Haya, karibu tumefika.
Asante Heri. Naitwa Ushindi na hapa ni saluni, na kama tulivyojaribu kuorodhesha hapa, tunatoa huduma mbalimbali. Kuna kupamba maharusi, kuna service ya makeup kama hapa picha mnavyoona, kama ni maids pia na maharusi, na kuna kutengeneza nywele kwa aina tofauti, kusuka, kushonea weaving, kuweka dawa, kuweka kali, na pia kuna wale wanaokuja saluni kupaka makeup, anataka apigwe picha, kuna huduma ya picha na video shooting. Karibu sana, na pia tunatoa ushauri wa nywele, jinsi gani unaweza ukatunza nywele zako. Ya for contact unaweza ukatupigia 0713 49 42 26.
Sawa.
Tupo Mikocheni TANESCO. Karibuni.
Haya, makanisa, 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 urembo. Karibu kuhani ulibarikiwa.
Heri heri makuhani wa Mungu Baba.
Heri.
Hapa kwa niaba ya wakina mama wa kituo cha Faili Jipya wa Mbweni,
Sauti kidogo kuhani. Ongeza sauti.
imekuwa sisi akina mama wa kituo cha Faili Jipya Mbweni, kwa kuwa ni akina mama tunashughulika na mambo ya jikoni wapi, tumeanza kusindika karanga, halafu pia kuna mboga kavu kutoka kwenye bustani zetu. Kwa hiyo hizi ni natural, hazina chemical yoyote.
Halafu pia kwa niaba yangu mimi mwenyewe nimeisikia sauti, nimeamua kuuza mafuta haya ya Heri Zote. Kwa hiyo akina mama wote waliozoea mafuta Heri Zote, mimi ndio wakala wake. Karibuni mnunue. Na mafuta moja 6,000, ndogo 2,500.
Sawa. Heri, heri, heri kuhani. Haya kuhani, karibu sana, tunaona una dagaa.
Eli Eli makuhani, namshukuru Mungu Baba kwa sauti ya uzalishaji. Mimi nazalisha dagaa wakavu na wa mafuta. Wa mafuta walifika sana. Nauza reja reja na bei ya jumla. Hii hapa ndoo 25,000. Hiki kisado utakipata kwa 6,000 na hiki hapa 5,000. Imekuwa.
Imekuwa kuhani. Asante kwa kile ulichotuonyesha kuhani.
Heri mliobarikiwa na Mungu Baba. Namshukuru Mungu Baba kwa ajili ya baba wa uzao, kwa upendo ambao Mungu Baba ameweka ndani yake uliopitiliza. Hii mimi naitwa Mwaminifu Halisi. Hii ni kampuni ya samaki ipo hapa hapa kanisani, inaitwa A1 Fisheries Company na tunavua wenyewe. Hawa ni dagaa ambao wamevuliwa na maji ya usiku, wengine wameuzwa huko huko. Hawa ni wachache ambao tumeleta hapa kanisani. Tunawakaribisha sana, karibuni.
Imekuwa kuhani, na sisi tutakaribia. Kuhani, kwa haraka haraka usimalize dakika moja nadi biashara yako.
Nimekuwa heri uzao wa Mungu Baba. Kwa jina naitwa Happy Kibali. Tunazalisha karanga za mayai, baiti zote kama tambi, ubuyu. Pia tunazalisha sabuni, shampoo na dawa ya chooni. Karibuni sana, tunapatikana Kimara Stopover.
Kuhani kweli umeweza kuzingatia muda. Heli, heli. Kuhani sasa naye kwa sekunde zisizozidi 30. Haya biashara yako.
Heri tuliobarikiwa na Mungu Baba. Kwa majina naitwa Raha Moja Halisi. Napenda kumshukuru Mungu Baba kwa sauti yake ya uzalishaji ambayo umenipa kuzalisha matunda mbalimbali. Pia nazalisha mafuta ya alizeti kwa anayetaka, bei ni 20,000 tu imekuwa kwa lita 5, ila kutokana na lita kuna bei zake imekuwa.
Imekuwa kwani mafuta ya alizeti yanapatikana. Kwani haya, heli, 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 heli kwani kwa haraka haraka na wewe.
Eli uzao wa Mungu Baba, kwa jina naitwa Scholastica, nazalisha sabuni za aina zote. Niko hapa Namanga. Ukitaka kunipata kwa mawasiliano ni 0788 10 42 08. Ukitoka hapo nje utazikuta ziko nyingi, chukua kadiri ya uwezo wako. Hongera.
Imekuwa kwani. Leo kwani ukirudi nyumbani mikono mitupu. Sijui itakuwaje. Kila kitu kipo hapo. Haya kwani karibu.
Heri mliobarikiwa na Mungu Baba. Sisi tunaitwa Wobab Food Supply, tunazalisha bidhaa za aina mbalimbali, tunapatikana Madale. Karibuni sana.
Short and clear. Nenda Madale ukapate bidhaa. Karibu kwa na Mungu lebarikiwa.
Heri uzao wa Mungu Baba. Kwa jina naitwa Kusudi Moja Halisi. Ninazalisha sabuni ya unga. Ninapatikana Mbweni Center. Ukinihitaji, ukinunua sabuni, namba zangu za simu zinapatikana, nimeziandika.
Imekuwa kwani.
Kilo moja shilingi 3,500.
Kilo moja shilingi 3,500. Kwani wa Mungu Baba, kwa haraka haraka sekunde zisizozidi 20. Haya tuambie kwa haraka haraka.
Kwa majina naitwa Wimbo Mpya Halisi, nazalisha uji wa lishe mchanganyiko. Nanunua mwenyewe vifaa na naosha kwa usafi, naanika, naenda kusaga. Kwa hiyo nazalisha uji, natembeza, niko Kibaha, Nuru Moja Halisi.
Imekuwa kwani. Kwa haraka haraka kwani sekunde chache na wewe.
Heri, naitwa Success Halisi. Hii ni kampuni ya uzalishaji nafaka inaitwa kampuni ya Hakika Safi. Tunapatikana mtaa wa Double Cabin Tandika sokoni. Karibuni sana, tunauza kwa jumla na rejareja.
Imekuwa kwani jumla na rejareja mchele unapatikana. Haya kwani tuambie kilichopo kwako.
Heri mliobarikiwa na Mungu Baba. Kwa jina naitwa Thamani Moja Halisi, niko Mbingu Mpya na Nchi Mpya. Mimi najishughulisha na uchimbaji wa mawe ya gypsum pamoja na mawe ya tiles. Nachimba mimi mawe ya tiles na gypsum, naenda kuuza kwa kwenye viwanda wanazotengeneza tiles. Namshukuru Mungu Baba kwa ajili ya uzalishaji.
Imekuwa kwani. Naamini makuhani wote tuliopo hapa kanisani kila mtu anatumia kitu kinachoitwa simu. Sasa hapa pia watu wa mitandao ya simu pia wapo vile vile katika kutuonyesha leo uzalishaji huu unaofanyika. Sasa tupate nafasi ya kuzungumza pia tuone wao namna gani wanazalisha. Nao pia wapo hapa hapa ndani ya kanisa halisi la Mungu Baba. Niko na mabanda ya simu hapa, niko na mtandao wa Tigo. Karibu kwani.
Heri mliobarikiwa na Mungu Baba. Kwa majina naitwa Elizabeth.
Heri mliobarikiwa na Mungu Baba. Kwa majina naitwa Michael Mtono na ndo mwakilishi ambaye ninaweza nikasema leo. Tigo leo tuko kwanza, tunashukuru kwa mwaliko wenu wa kila wakati, tunashukuru sana kwa hilo, maana mnatupendelea mno. Lakini tuna bidhaa zetu ambazo tunazo. Tuna bidhaa zetu ambazo tunazo, tuna vitu kama router ambavyo ni sisi tunaita ni home internet. Hizi ni router kwa ajili ya kutumia kwa mambo ya internet, kwa maana kama uko nyumbani, hii unaweza ukaiweka nyumbani kwa ajili ya kutumia wireless, yani una connect na device yako kwa maana simu, ili kuweza kupata internet. Sasa hiki kifaa cha internet, hii ni router kubwa ambayo inaitwa CPE, pia tunauza 195,000. Hii ukinunua tunakupatia na ofa ya GB 100 kwa mwezi mzima. Lakini ukiacha hivyo pia tuna line mbalimbali za simu. Tunasajili line, ukitaka line ya Tigo ambayo pia ina ofa, ukisajili unapata ofa kabambe 1500, unapata GB 1 na dakika nyingi, tena dakika za kupiga mitandao yote. Pia tuna simu janja kama hii Freetel Sakula tunauza kwa bei ya ofa, tunauza kwa shilingi 65,000.
Sawa.
Ina ofa, ina GB 48 kwa mwaka mzima.
Sawa.
Pia tuna smart kitochi ambacho chenyewe hiki kama mnasikia simu smart kitochi kinauzwa kwa 46,500. Ukiachilia mbali, pia tuna huduma zingine kama huduma zile za Tigo Pesa, kwa maana lipa hapa kwa Tigo Pesa.
Sawa.
Kama sisi hapa wengi ni wafanyabiashara, basi Tigo kama Tigo tuna uwezo wa kukuletea huduma ya lipa hapa kwa Tigo Pesa.
Sawa kwani. Mimi naamini kwani maelezo mengi watapita, watapata maelezo.
Nashukuru.
Asante sana. Tuna banda la kanisa halisi. Haya sasa hapa tuna sekunde 20 kwani.
Heri tuliobarikiwa na Mungu Baba. Kwa jina naitwa Kuhani Success, utimilifu wa amani, ni kuhani wa waimbaji. Sisi ni waimba sauti au waimbaji. Tunazalisha CD, DVD, pia tuna sticker hapa, lakini pia tumeshaingia kwenye muunganiko wa Ringtone katika mtandao wa Tigo, ambapo pia ili uweze kupata nyimbo zetu unaweza pia kujiunga kupitia sehemu ya message, unaandika msanii, unaacha nafasi kanisa, nafasi halisi, kwenda namba 150 50.
Sawa.
Utapata orodha ya nyimbo, utajiunga kwa nyimbo ambazo wewe mwenyewe utazitaka.
Imekuwa kwani, imekuwa kwani.
Hivyo kwa
Na waona ndugu zangu wa Halotel hapa pia na wapo nao kwa sekunde 20. Halotel.
Kwa majina naitwa Noeli, natokea kampuni ya mtandao wa simu wa Halotel ambayo ina ofisi yake hapa Tegeta Kibo Complex, na tupo hapa kwa ajili ya kutoa huduma za mtandao wa simu wa Halotel ikiwemo line, simu pamoja na router ambayo itawezesha kwa ajili ya kutumia mtandao, yani internet. Lakini mbali na hiyo pia tuna ndugu zetu ambao wanatoa bima ikiwemo bima za magari, bima za pikipiki, bajaji na bima za nyumba. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwa ajili ya kupata huduma za bima kwa ajili ya vyombo vyenu vya moto. Asanteni.
Imekuwa kwani. Karibu, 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 karibu sana katika banda la Halotel uweze ukapata huduma kwa sekunde 10.
Kwa sekunde 10.
Namshukuru Mungu Baba. Naitwa Furaha ya Umilele. Namshukuru Mungu Baba amenipa kwa sauti yake mpya kabisa. Nazalisha shampoo mahali hapa. Shampoo ni 10,000, lakini ukitaka kupimiwa kipimo kidogo unapewa. Pia iko kwenye vikopo mahali hapa 2500. Hii vikopo vidogo ni 1000 moja. Na hapa haya sio maua, ni matango ambayo yanalimwa kwa sauti ya Mungu Baba, lakini hii ni miche ambayo kila mmoja akihitaji anapata uzalishaji, anaenda kupanda nyumbani kwake, iwe gorofani, iwe nyumba za kupanga, kila eneo unapata hizi bidhaa kwa uhalisia wa Mungu Baba. Imekuwa.
Imekuwa makuhani wa Mungu, tushangilie uzalishaji wa Mungu Baba. Tushangilie uzalishaji wa Mungu Baba. Utapata wapi zaidi ya kanisa halisi la Mungu Baba? Kuna sehemu nyingine utapata? Mungu Baba anasema kwamba unaweza kuzalisha popote na unaweza kuzalisha kwa chochote. Hivi kama sio hapa, wapi utaona? Niliwaambia mwanzo wa makuhani wa Mungu Baba, kuna watu hawafundishwi kuzalisha, lakini wanafundishwa kuvuna. Sisi wa kanisa halisi la Mungu Baba hatufundishwi tu kuvuna pasipo kuzalisha. Ndio maana sisi kwetu marufuku kulia, marufuku kugalagala, ruksa kuzalisha. Njoo kanisa halisi la Mungu Baba uzalishe. Makuhani wa Mungu Baba, naamini kila kitu kilichofanyika kimeonekana. Tujishangilie, lakini pia tujipige makofi. Niwaache na neno moja tu. Tulichofundishwa leo ndio kitu ambacho tunakiishi katika uhalisia wa maisha wetu, kwamba wewe kama ni mwalimu ukiwa shuleni, jua unazalisha, basi fundisha vizuri. Kama wewe ni daktari ukiwa hospitalini, jua unazalisha, tibu wagonjwa vizuri. Kama unauza chai, hakikisha sukari isizidi sana, isipungue sana, ule pia ni uzalishaji. Kwa kila kile unachokifanya, kuhani wa Mungu Baba uliyepo hapa, amini kwamba upo katika uzalishaji hata kama tunazalisha.
Na ni ibada.
Tuwashukuru sana makuhani wote mliopo hapa, lakini pia na makuhani wote waliokuwa wanafuatilia matangazo haya ya moja kwa moja, na hapa kanisani kwako wanafahamika kama Kuhani Mmoja Ushindi. Karibuni sana, tukutane tena wakati mwingine.
Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa wema wako. Tunakushukuru kwa kuwa tumejua leo ya kwamba ibada ni uzalishaji. Ibada inaanzia sehemu ya uzalishaji, na hapa tunakuja kukushukuru. Tunalibariki jina lako kwa kuwa ni wewe uliyetenda haya kwa damu yako. Imekuwa. Mbarikiwe mno na mfanikiwe.